Kwa sababu tulikuwa hatujui kwamba kuna madhara gani. Tumekula vyakula vingi sana vyenye sumu kwa kuwa tulikuwa hatufahamu madhara hayo.
Huu ni ushuhuda anaotoa mmoja wa wakulima Kiteto kuhusiana na madhara ya sumu kuvu yaliyotokea katika wilaya ya Kiteto na Chemba, huku baadhi wakiomba serikali kuongeza kasi zaidi ya kutoa elimu kwa jamii.
Tumeambiwa ili ujue una sumu kuvu lazima uende maabara. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wake, kabla shughuli haijaanza kuwa kubwa, unaenda hospitali unapima ili ujione, jamani, mimi sumu kuvu kweli haijanipata.
Naomba serikali iongeze juhudi na bidii ili katika kutoa elimu hii, kwa sababu elimu inayotoa haiwafikii watu wote, na hii Tanzania yetu ni kubwa sana. Kuna wananchi ambao wanaishi mashambani huko, hata zahanati wala hawaijui wala vipimo hawapimi.
Kaimu afisa kilimo wilaya ya Kiteto amethibitisha vifo vilivyotokana na sumu kuvu katika wilaya ya Kiteto na Chemba, huku akisema jumla ya watu 65 walipata ugonjwa huu.
Kwa wilaya Kiteto kuna vifo 19 vimeweza kutokea katika wilaya hii na wilaya zingine za jirani. Lakini kwa ujumla wake ni wagonjwa jumla walikuwa kama wagonjwa 65, na mwaka huu wameendelea kutoa elimu kupitia mashamba darasa. Mkulima mmoja awe na wakulima wengine 10 ambao watapata mafunzo kwenye shamba darasa lake. Kwa hiyo jumla katika wilaya tunategemea kuwa na wakulima 3,000 ambao watapata mafunzo kupitia shamba darasa.
Afisa kilimo mwandamizi kutoka Wizara ya Kilimo anaeleza kuwa serikali imejikita katika mazao ya karanga na mahindi baada ya tatizo kuathiri watu katika wilaya ya Chemba na Kondoa.
Nimekuja huku Kiteto kwa ajili ya shughuli ya mafunzo kwa wakulima. Mafunzo haya yanatolewa na mradi unaoitwa TANPAC. Ni mradi wa kuzuia sumu kuvu kwa mazao ya nafaka na mazao ya mikunde na mazao ya mafuta. Lakini hasa mradi huu wa TANPAC umejikita kwenye mazao mawili, zao la mahindi na zao la karanga. Sasa kwa nini TANPAC? TANPAC mradi huu ulibuniwa na serikali baada ya tatizo la sumu kuvu kuwa limeathiri watu katika wilaya kuu mbili, wilaya ya Chemba na wilaya ya Kondoa. Watu walikufa.
Ni jitihada ambazo zinazofanywa na serikali kuhakikisha kuwa wanakabiliana na sumu kuvu hapa Kiteto. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.